Collins Mosigisi atakuwa anatujuza kwa kina. Kama unavyotazama mtazamaji studioni, tayari wana mitindo ni hawa ambao wanapita hapa studioni, kumaanisha hapo mwendo wa baadaye watakuwa wanatujuza mengi zaidi. Kumbuka ni wanamitindo ambao wametoka katika maeneo mbalimbali ya nchi. Wengine wametoka maeneo ya Thika, wengine wametoka maeneo ya JKUAT, na kuna mwingine hapa ambaye anafahamika Mr. KMTC mwaka 2025. Lakini pia usisahau wamekuwa wakishiriki katika mashindano mbalimbali, na kuna Miss Mental Health Creative ambaye anapita sasa hivi. Labda utueleze kuhusiana na safari yako na kufikia sasa hali imekuwa namna gani, lakini naarifiwa Collins Mosigisi atakuwa anatueleza kwa kina zaidi. Na mbali na huyo kuna mwingine ambaye anafahamika kama Mr. Kicheko mwaka 2025. Ikumbukwe kwamba na pia kuna Miss JKUAT mwaka 2025, mwaka 2026. Mwanadada anapendeza, amevalia nguo ya nyeusi. Nitawaalika studioni siku nyingine waweze kusema mengi zaidi kuhusiana na safari yao na mpaka sasa hivi hali iko vipi. Na kuna mwingine hapa mwanadada ambaye anaingia studioni. Karibu sana mwanadada, naona anapendeza, amevalia nguo ya nyekundu, nyeupe na nyeusi. Ni wanamitindo hawa, vijana barobaro. Na mbali na huyo kuna mwingine ambaye amebaki upande wa nyuma, ni mwanaume. Karibu sana ndani ya studio za TV47. Amebeba fimbo na anatembea kwa madaha kweli kweli. Mbali na hayo, karibu sana Collins Mosigisi ambaye ni mshairi kwenye studio za TV47, na yeye pia ni mwanamitindo au mwanamitindo.
Pia mimi ni mwanamtindo.
Karibu sana.
Nimefurahi kufika hapa.
Naam.
Kwa majina naitwa Collins Mosigisi.
Naam.
Nimefurahi kufika TV47. TV47 leo imejaa furi furi umati wa watu na kila mtu ako nadhifu.
Naam.
Ungelikuwepo hapo ungelidhani pamejiri mashindano ya urembo na mshindi angalitunukiwa nishani ya vitu. Mwona wasichana wamejisheneza na vipondozi kochokocho. Si vidani vya fedha, si mikufu vya almasi, si mishaufu ya almasi.
Naam.
Na vijana pia hawajaachwa nyuma.
Vijana pia hawajaachwa nyuma.
Wamekuwa watanashati na wamebwende na madoido si haba.
Watanashati.
Sasa kwa haya na mengine mengi, ungana nami nahodha, tuelekee.
Mimi ndio nahodha.
Tuelekee.
Karibu sana kwenye studio za TV47.
Nimefurahi sana ambao wamepita hapa ni wanamitindo wa kila aina. Kama wa kwanza aliyepita wa kwanza ni director wa Rise 47.
Wow.
Yeah.
Nimeona pia kumekuwa na yule mwakilishi wa Kicheko Fest. Na wewe pia ni mwanzilishi, ni host, sio?
Mwakilishi wa Kicheko Fest. Yeah, I'm the host of Kicheko Fest. Kicheko Fest, we use art to entertain, heal and educate.
Wow.
Unajua mimi nimesomea medical psychologist. So I've decided to use that ndo kwa in a laughter way. Usikazoe ile umekuja na kuambia kaa chini, tunaenda the same old ways. So tumetry to come up with a new way yenye at the end of the day tuta reach a bigger audience, mostly wana youth. Yeah. Na mostly tunaifanyanga pale YMCA. YMCA ama volunteer.
Naam.
That means mimi ni I'm a friend to man and a servant of God.
Wow.
Hallelujah.
Hallelujah.
And inaitwa volunteer. Yeah.
Labda utupe mistari yako kwa sababu wewe ni poet.
Yeah, mimi ni poet, so na talanta.
Ni talanta.
Na unajua date 14. 14 utakuwa wapi?
Huu mwezi.
Siku ya Valentine.
Siku ya Valentine. So we can talk more about that love. Niliamua, unajua kuna poet mwenye ana something to do with love. So I'll do something about love.
Utakuwa na piece ambayo utakuwa una perform.
Yeah, about love. Naita counts of love. Don't love one and don't love two, but love the person who loves you true.
Da?
Two, don't love three and don't love four, but love the person who's there for you. Don't love.
Hebu tupa mstari mmoja. Watazamaji wanasubiri sana.
Oh, watazamaji, hii yangu inaenda pole pole. So wewe una count na mimi. It is count of love.
Count of love.
Yeah, so unasema don't love and don't love, but love the person who loves you true.
Don't love one. Two. Who loves you true.
Two, don't love and don't love, but love the person who's there for you.
Three. Four. Who's there for you?
Don't love, don't love, and don't love.
Five. Six.
Six, but love the person who sticks with you.
Who sticks with you?
Don't love seven and don't love eight, but love the person who ain't giving up on you.
Seven. Eight.
Don't love nine and don't love 10, but love the person who tend to be proud of you, baby.
10.
Yeah, hii ni watu wanaopendana.
Baby. Naam.
Mapenzi ishai kufanya kitu ukaamua kujiuliza what is love?
Umewahi kuwa hurt before?
Lakini nishapona.
Kulienda namna gani? Kulienda namna gani?
Kuna msichana mahali aliamua kuvunja roho ya mtu. At first I was bitter. Nikasema mimi na mapenzi nimeachana. Lakini with time nikaheal, nikasema kumbe si mimi peke yangu. Kuna watu huku wamekapitia. Nilipenda msichana wenyewe. Back in high school it was that high school love, but truly nilikuwa na mean. Yeah, and then after a few while anakwambia I guess we are not meant to be. Hey.
Baada ya kukaa kwa muda upi kwenye mapenzi?
Nilisukuma. Tulikuwa tumekaa for more than 4 years.
4 years.
Wewe ni mtoto anaanza class 1.
High school kuanzia form 1 mpaka form 4.
Achana hata tulipata na high school, but tulianza mapenzi ile saa ya ukweli after form 4 sasa. Hadi during my campus life. Wewe ni mtoto anaanza class 1 ama hadi class 4. Alafu mtu anaamua kukwambia it was never meant to be.
Alipata mtu mwingine potential.
Walipata, walisema mwanaume ni wallet.
Mwanaume ni wallet. Na wewe uko umefika bei.
Bado hiyo time ndo kijana ni comrade anainama.
Kaona hapa safari ni ndefu.
Kaona hapa hata mimi si ati niko na shida naye, hata kama ni mimi. Hata kama ni mimi na umepata place ingine poa, unaenda tu.
Unaendea greener pasture.
Greener pasture. Yeah.
Hebu tuelezee kuhusiana na safari yako ya poet, ilikuwaje na ukagundua namna gani kwamba wewe unaweza piga hii kitu?
Oh, poet, nilikuwa napenda kusoma stories. Kwanza mamangu alikuwa ananisomea stories before bedtime. So that time kila siku before tulale alikuwa anatuambia hadithi, hadithi, hadithi. Ikafika wakati moja kwa kanisa walikuwa wanataka mtu ambaye anaweza pea watoto hadithi. Na since mimi mamangu alikuwa ameniambia hadithi mingi, nikaamua ninaweza, but shida ilikuanga kusimama mbele ya watu. Nilikuwa naogopa. But mamangu akanipea moyo, akaniambia unaweza. Watu, nilikuwa naona mtu ukisimama mbele ya watu, watu watakucheka. Na nilikuwa nikiwa mdogo nilikuanga nina sita sita na naongea nikistammer. So ananiambia watu hawakucheki, watu wanacheka venye story ni mzuri. Sasa ndo akanipa courage, nikaendelea sasa kupea watu story.
Wakakupa courage.
But in between the stories nilikuwa napenda place ina rhyme, mahali ninaweza kuongea ile Kiswahili ya ndani, niweke tanakali za sauti, nikitumia similes, nilikuwa nafurahi. So mi story zangu nilikuwa naeka hizo vitu mingi. Ndo wakaniambia, we unaweza kuwa mwandishi mzuri. Ndo siku moja tulikuanga, so during my at first attachment, mimi nimeingia chuo kikuu, tukaenda first attachment, tulikuwa tumeenda Mathare Mathare Hospital.
Mathare Hospital.
So kufika Mathare Hospital nikapata watu wengi wenye walikuwa hapo ni vijana ambao kitu yenye ilikuwa imewaharibu sana ilikuwanga ni madawa ya kulevya.
Vijana. Madawa ya kulevya.
Ndo nikakaa na mmoja akanipigia stori yake. Stori yake akaniambia jinsi walivyoanza tu kimchezo mchezo hadi saizi amekuja.
Ni hivi majuzi ama ni kitambo kidogo wakati ulipokuwa high school?
Hiyo ilikuwa nikiwa first year.
Au first year?
Nikiwa first year. So akaniambia hiyo story. So hiyo story ndo nikakuja kupigia watu nikienda kwenye seminar napigia watu, but sikuiweka hivyo, niliweka nao nikitumia mistari zangu, nikiweka inaitwa Johnny Keep Walking.
Mistari.
Naweza kupigia hiyo ndio ilikuwa mstari yangu ya kwanza kuandika, poem yangu ya kwanza.
Johnny Keep Walking. Hebu tupe.
Johnny alinishow keep walking, but hakuwa inishow the destination. 'Cause tulisniff, tukapuff and pass, tukapass and pass and then tukapass it over. Si ni ya kina nani, tuka take it over. Tukasniff, tukasneeze, tukapuff, tukacough, almost to pass out. Wakatucheka ati sisi ni maamacha. Ndio tu fit in, ndio tukue ma legend kama wao.
No.
Ikabidi tumereach for our greatness tukitumia Guinness, 'cause truly, see we are made of black, see ice. Wakatushow that mwanaume kamili ni simba. So tukacho mama ya kugwarana, tukaanza kuguruma na mapils na mairiongo, makuber, majaba, mataptap, manze too many to mention. Tukaficha white cause kwa macho ilikuwa ni red label, lips zikaturn to black label na ile baby face ikakuwa zombie. Truly, we were dead men walking. Boy fulani akaona tumeenda too far, akatushow vijana tuache mihadarati. Tukamshow take it simple boy, sisi na mihadarati please na cause tuko imara kama simba. Na Johnny akatushow keep walking, but hakuwa show the destination. The road was fun, we had many fans. Na ile time tulikwanga low, we were still funded. Pewa pewa, kwani iko nini? Sasa si kila mtu ako na pombe yake kwa mkono. Tukaenda above the head, below the belly. Na still Johnny akatushow keep walking, but hakuwa to show the destination. The road was fun, we had many fans. Na ile time tulikwanga low, we were still funded. Pewa pewa, kwani iko nini? Sasa si kila mtu ako na pombe yake kwa mkono. Tukaenda above the head, below the belly. Na still Johnny akatushow keep walking, but hakuwa to show the destination. The road yenye ilikuwanga fun with many fun ikaturn kuwa rough na rugged. The destination kumbe ilikuwa ikuwe ni blindness na even death. Na still Johnny akatushow keep walking, but hakuwa to show the destination. Muguka, jaba ikakuwa ndo the order of the day. Wanaume wengine wakijichocha na chuma za doshi, sisi zetu zilikuwa zimedoze tu. Future generation haikuwa promised. Love is blind. Kamana Omosh waka fall in love na chang'aa. Ona hao sasa ni vipofu. Maria ya alikuwa ashakuwa addicted na chang'aa, so story na chai z but kolo bila do inabidi amechai. Alichai mara mob na mob haikumweka, ilimpeleka 6 feet under. Brayo alikuwanga ni player mgori, but Brayo akipiga vitu zake aingie grao, anaona ball mbili mbili na anazikimbiza zote. Na hapo ndo still Johnny akatushow keep walking, but hakuwa to show the destination. Kumbe the road ilikuwanga full of immorality, broken dreams na shattered dreams. Kumbe the destination ilikuwa ikuwe ni blindness na even death. Na still Johnny atakushow keep walking, but hata ikushow the destination. But kama prodigal son, si tuliamua kurudi. Kama wife ya Lot, tuliamua kuturn back. Although we might have taken long, although we might have gone way far from him, all we had to do was just to turn back one step, because God had been following us all through. Nowadays sisi tuna taste the feeling, si Coca-Cola. Tumeuonja utamu wa Yesu. We no longer the walking dead, but the living creatures in Christ. And now what doesn't kill you make you strong. What doesn't kill you now will kill you slowly and slowly and slowly. Ukweli Johnny atakushow keep walking, but hata ikushow the destination. Very recently his spoken word imekuwa like a drone art in my heart. That's why movulianga heart hata kama siko ndani ya heart. Mosigisi.
Wow, kazi nzuri.
Now, yeah, it is a true story.
It's a true story.
Yeah, it's a true story. Venye mtu alianza kidogo kidogo akajipata ako ndani Na saa hiyo time alikuwa ananipigia story, nilikuwa nimekaa kwa kitu, unajua vile wanakuja kuchukua those methadone, hizo dawa. So akanipigia story. That's why nimeamua kuichange. Now when you tell to young people, at least, that's why I'm using my art now to heal people.
To help people.
Yeah.
Kazi nzuri. Mbona umetumia jina Johnny?
Johnny, keep walking.
Johnny keep walking. Alafu hiyo safari haifiki mwisho.
It's because sijui kama uko na wakili, so it is because
Sina wakili, wacha nijitetee mapema.
most of what we see in the television, the advert zinakwanga mzuri, but they usually don't show us the madhara yake.
Oh yeah.
Like in real sense, any alcoholic yenye inakwanga inauzwa, any advert mostly, si ati napiga kampeni watu wa advert, but utapata atakuelezea venye hiyo kitu ni mzuri na sauti mzuri, but ikifika pale excessive consumption is alcohol to excessive consumption is dangerous, wanaisema haraka, but the first part itaisemwa tu vizuri na sauti mzito polepole, but the warning wanaisema haraka, hata unaweza kosa kusikia excessive consumption is alcohol.
Oh yeah. It's harmful to your health.
Please don't, unajua hapo ataisema haraka haraka, but hii ingine
So ndo maana unasema Johnny keep walking.
So kwa hiyo Johnny, iangalie vizuri.
Wakati ambapo unaandika mistari ya mashairi, nini ambacho huwa inakukujia akilini mwako? Ni hadithi, ni picha ama ni nini hasa?
For me, my writing, mi kwanza nina kitu cha kwanza ni lazima nikue kwa hiyo moment, like ka nimeenda nikaona kitu, so nikiwa kwa that, I usually write at the moment.
Kitu cha kwanza.
So nikiona kitu, nikichelewa nipite, ama nime experience kama nimekuwa heartbroken leo, nikiacha mwezi ipite, sitaiandika jinsi itatoka vizuri. So I usually write at the moment. So nikiona kitu alafu iniguze, so nitaandika. But mostly
Na unagundua vipi umemaliza kuandika poem yenyewe?
poem yangu you take
Sababu unaweza ukaandika mpaka kesho 50 pages, 100 pages.
So for me, tunaendanga those, that's why we have YMCA. It is a safe space for the youth, for the also creative. So tunakwanga na those open mic session. So if I have an idea na nimeandika, nakuja na performia mbele ya watu. And then out of their reception, ninajua juu kama hii Johnny, the first ungeona the first performance nishaifanya, it is different over time. Because kuna kitu ninaenda naongezea, ingine nina relate.
Na wakati ambapo labda unanyamaza sana ama umeboeka, inaathiri vipi kazi yako? Ama unakuwaga na siku specially umeamka bana uko na psych unasema ai leo nitaua.
Kuna time, but then besides maybe being a poet, I'm also a comedian. So kuna time usiku saa 9 mstari
Comedian, tupe kicheko moja.
hiyo mtalipia, mstari inakuja inakuja usiku. So saa hizo ninaweza amka niandike, juu nikiwacha niseme nitaandika asubuhi, inapotea, inaenda na upepo. So nakumbuka, na hakuna kitu mbaya, akili unaweza kumbuka, unakumbuka nilikuwa na idea kali hadi nikacheka kwa usingizi. Hiyo joke ilikuwa kali. But the only thing unakumbuka ukishaamka, unakumbuka tu ni kicheko, unakumbuka yenyewe ilikuwa funny. Unaweza kumbuka ukicheka, but you can't remember the joke itself. So for me, usually whenever an idea imekuja, naiandika.
Kwa mfano ifanyike umelala usiku, umeota. Alafu joke jitokeze kwa ndoto. Will you wake up?
Mi ucheka na hadi juu most of the times nimekuwa nikiassume, nasema acha tu asubuhi ifike na ikumbuka nitaandika. Asubuhi inafika, aukumbuki, unakumbuka tu kicheko. So mostly I usually wake up. Na nowadays we have phones, so na type tu kwa simu, naendelea kulala. Then asubuhi nitaandika. 'Cause nilikuwa na a book, umeandika the points, unasema kiatu, tuseme you have an entire joke, but unaandika two headlines, kiatu kali, and then unaenda chakula tamu. Unajua After a week unarudi unajiuliza, hii kiatu kali ni nini? Like inapotea. So usually write the entire thing, jot it down na iacha. Yeah, I have a journal book.
Kazi nzuri. Historia yako ya maisha imechangia vipi katika wewe kuwa mshairi? Na hapo awali ulikuwa umetupatia historia kwamba kuhusiana hadithi ya jinsi ambavyo ulimpata huyu kijana alikuwa ameathirika na mihadarati. Wewe historia yako ya maisha, sehemu ambayo umelelewa, vitu kama hivyo, imechangia vipi katika wewe kuwa mshairi?
Tukianza na nilipozaliwa, mi mamangu alikuwa ni mtu wa kanisa.
Naam.
So every time tulikuwa tunaenda kanisa pamoja. Na tukifika kanisa tulikuwa tunawekwa kwa groups, tunaanza kusema memory verses, tunasema choral verses. So nilikuwa napenda okay, kuimba kidogo si sana, but hizi choral verses, acting, tukiwa wachanga tukatoka tukakuja. By the time niko primary school bado nilikuwa tunaenda those drama festival, music. Nikaenda high school. High school kidogo tuliambiwa huko ni kusoma, so hapo sikuparticipate sana. But after nimemaliza, since
Lakini high school kuna clubs tofauti tofauti ambayo watu wana
sasa sisi shule yetu, mi niliingia hiyo time ndo monolization ilikuwa inaenda kuisha. So by the time niko form 1, walikuwa wanasema, wewe form 1, form 2 mtaenda hizi vitu mkifika form 3, form 4, wachia form 3, form 4 waende. So tukakuwa tukimonoliziwa hivyo. By the time tunafika form 3, form 4, wanakasema, we hizi vitu saizi ni msome hizi vitu, wachieni form 1, form 2 waende, nyi mmekuwa hapa miaka 4. So sikupata hiyo chance, like if circumstances siku participate.
Nina maswali mawili ya mwisho tukimalizia. Changamoto ambayo umekutana nayo katika poet na unahisi je, unadhani wasanii wanapigwa jeki?
Aha, naweza kuambia hadi niko na piece inaitwa Upcoming Show za Sare ni Misare. Mostly wasanii, according to me personally, hivi sasa hawajapigwa jeki, sababu the only thing wanapewangwa ni platform, free platform. Unaambia mtu msanii alikaa chini akaandika, unamwambia kuja, niko na hii show ni kubwa, kutakuwa na watu wamejaa, kutakuwa na kameramani, kutakuwa na, like, we have sponsors wamekuja on board, come, I'm giving you a free platform. Hata akupei fare. Anakwambia anakupea platform. Sasa unashangaa, so hii platform nimekuja mtu wa exposure, unasikia mtu wa kamera yeye amepewa, DJ amepewa, na wewe mwenye umefanya watu wakuje kukuona wanakwambia we tulikuwa tunakupea platform.
Anakulipa na platform.
That's why hata niliandika hiyo piece, Show za Sare, upcoming nimesare. That's why pia mimi nikaamua, what does it take? Because nowadays it is a digital world. Juu hii sisi kama wasanii tunaenda huko nje hatupewi kitu, tunapewa hiyo free exposure, wanakwambia tunawapea platform. Tukaamua pia sisi tujitengenezee our own platform.
Oh,
Juu so that's why tuko na Kicheko Fest. Kicheko Fest ina comprise models, comedians, musician na spoken word artist. Wenye tulikuwa tunaenda, tulikuwa si tulipatana tu juu tunaenda huku unatembea, unafika hiyo place umechoka, unapewa, unaua show, unawaperformia watu hadi wanapewa standing ovation. Ukifika huko nyuma anakusalimia tu, ah, kazi mzuri, kazi mzuri.
Kazi mzuri na hakuna chochote.
Tukaamua sasa hakuna chochote. So ndo tukaamua, what does it take? So sisi ndo tuko na hiyo talent. That's why tukaamua now we build our own platform. And so far we managed to do 3 shows. Like that's why it's called Kicheko Fest. So the Kicheko Fest, we use art to entertain, educate and heal. Since I'm a psychologist, niliamua to take that path. So with it we have models, and in models we tumekuja on board with other partner, mwenye anaitwa Rise 47, anaitwa Director Prudence. Pia anaweza mwenye alipita wa kwanza.
Oh, wale wana mitindo.
Umeona mtindo wa kwanza. Atakuja pia aongee.
Labda tunaweza wakaribisha studioni wakuje wajitambulishe na waje na
Wanaweza kuja saizi. Kipasa sauti.
kipaza sauti. Waje na kipaza sauti wajitambulishe, alafu
That's why we decided now to have our own show. Tujipe platform.
Mjipatie platform.
Hiyo pesa
Kazi nzuri. Karibu sana studio za TV47. Kuja tu upande wa nyuma. Njooni nyote upande wa nyuma. Yes, tuambie majina yako.
Naitwa Prudence Nkirote Mwongera. Mimi ndo umeambiwa ni director wa Rise 47 Talent Agency Limited. Tumekuja hapa leo kwa sababu tuko na show ambayo itakuwa on 14th of February na ni Mr. and Miss YMCA Central. So hawa unaoona hapa wana mitindo, wengine wana compete, wengine wamekuja kusupport. But kenye imetuleta hapa ni basically kusupport our friend who is a volunteer at YMCA. Hata mimi ni member wa YMCA na hawa pia watakuja wakuwe kwa YMCA Fashion Club. So kenye tunafanya
Unajua umesahau kutaja venue.
Iko YMCA Central, State House Road, na ni free entry.
Oh, YMCA Central. Wow.
Kwa hivyo tunataka watu wakuje watuone, washerehekee na sisi, watuonyeshe talanta zao. Na actually kwa YMCA kupartner na Rise 47 Talent Agency inamaanisha kila mwanatalanta anayekuja tunamsaidia ili aweze kupata hela kufuatilia hiyo talanta yake. Kwa hivyo asante kwa kutukaribisha.
Naarifiwa kuna mtazamaji pale anapiga simu. Hello TV47. Hello TV47. Hello? Amepotea.
Okay.
Yes, unaweza tu kama ukaendelea.
So nataka kila mtu akuje na nataka msikie from these beautiful models ambao wametujoin leo, na umefanya kazi poa sana.
Kazi mzuri. Labda tu ajitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Adek Anyango Veronica. Mimi ni mwanamtindo.
Miss JKUAT mwaka 2025-26 finalist.
Currently, sita Finalist.
Kamata kipaza sauti vizuri.
Yeah. And nashukuru sana na nimefurahia kufika huku leo kumsupport mwenzetu huku ambaye pia yeye anatusaidia ku rise kama upcoming models juu kila mtu ako na talanta yake.
Naam, bila shaka kila mtu ana talanta yake. Naona Miss Mental Health.
Asante. Jina langu ni Kizia Nyaga na mimi ni Miss wa afya ya akili, yani Miss Mental Health.
Afya ya akili. Wewe ndio ambassador.
Yes. Yes. Na shukuru tumekuja hapa leo.
Naam.
Thank you to Mosigisi na tunaomba tuendelee kuzingatia, like tuongee na nyinyi more and more na pia tuelimishe watu kuhusu afya ya akili.
Naam.
Naam.
Wacha tuwape wengine nafasi ya kujitambulisha angalau, kwa sababu naona bado laini ni ndefu.
So, kwa majina naitwa Lee Joel. Mimi ndo current Mr. KMTC pale Thika. Na tunawakaribisha nyi wote kwa event yenye itakuwa pale YMCA Nairobi tarehe 14 mwezi huu.
Siku ya Valentine.
Asante.
Jitambulishe tu ndio watu wengine wapate nafasi, muda umekimbia.
Majina yangu ni Samuel Kahuni. Mimi ndo mwenye kicheko. Jinsi mnavyoona napenda kucheka. Asante.
Mtanashati. Mwingine.
Kwa majina ni Caroline Mutuku. Mimi bado sijapata title, but nitakuwa na vie for the YMCA title yenye itakuwa 14th. Mnaweza jitokeza, mtu support, mtupatie support. Forums kama hizi zimetengenezwa kutusaidia sisi youth ku overcome a lot of things.
Challenges za life.
Yeah. Okay.
Asanteni sana TV47 kwa kutualika. Jina langu ni Waiyaki Kamau.
Waiyaki Kamau.
Mimi ndio bwana
Afya ya
afya ya kiakili.
Afya ya akili.
Samahani kwa sababu Kiswahili changu si ile mzuri, lakini tuwajaribu.
Msimamizi ama ambassador. Shukran.
Yeah.
Collins Mosigisi, labda jambo la mwisho kwa watazamaji kule ungependa kuwaambia nini hasa?
Kwanza wamekaribishwa at YMCA Central Branch, of which it is a nice space. Na jambo la mwisho, you can do whatever you can. Yeah, you are your own boss. Like that's why we decided with our own talents we can manage. And the sky is never the limit because there is a footstep on the moon. Yeah, wamekaribishwa wote YMCA. Na sisi kama Waluhya tunaweza tuma salamu.
Juu kuna watu wanatutazama wamekuwa tuned in leo, so I'll love to appreciate YMCA Central Branch. Tuko na Madam Mugo, of which pia alitufacilitate, na bado na Chris na the entire, kila mtu wenye nimesahau, all our fans, kila mtu. And also since we will be having a show, I will be having a show on 14th, pia nyinyi kama TV47 mumekaribishwa. Kiingilio ni bure.
Ni bure. Hiyo lazima watu watafika.
Tashindwa kweli.
Na wakaribisha nyote katika event hiyo ambayo itakuwa inafanyika tarehe 14. Na mtazamaji, kumbuka hapo kwenye mtandao wa kijamii kuna swali ambalo tulikuwa tunauliza, na swali lilikuwa ni je, unadhani wasanii wamepigwa jeki? Hilo ndo swali ambalo tulikuwa tunakuuliza kwenye mtandao wa kijamii. Je, unadhani wasanii wamepigwa jeki? Hapa kwenye mtandao wa kijamii, kwenye mtandao wa Facebook, Sky Karish anasema bado wasanii hawajapigwa jeki nchini Kenya. Robin Onyando pia anasema no. Barasa John anasema pia no. Mwingine hapa na mambo yake ambayo angependa ipeperushwe kwenye TV, lakini sitasoma sasa hivi. Nitakuwa nazidi kusoma arafa au ujumbe hapo mwendo wa baadaye, mtazamaji, lakini usisahau kwamba baada ya mazungumzo hayo ambayo tumekuwa nayo hapa studioni, asante sana Collins Mosigisi ambaye ni mshairi na ni poet, na asante sana kwa kikosi kizima. Naona amepata support kubwa sana na jeshi nzima. Kwa hiyo baada ya hapa, mtazamaji, tutakuwa na tunachukua pumziko mafupi, lakini usisahau Red Fourth Chorus watakuwa wanaingia hapa studioni ambapo watakuwa wanacheza nyimbo mbalimbali. Ikumbuke kwamba wamekuwa wakiperform katika event tofauti tofauti, kwa hivyo watakuwa wanatuelezea safari yao imekuwa vipi. Kwa hivyo usiende mbali, nitakuwa narejea na mengi zaidi.